Sasa utapewa aje? Sasa ile niligusia, nilikuwa najaribu tu kuwafunza tukae pamoja. Ukiwa na ndugu anatoka Nyanza na ako next to your door, huyo ndio ndugu yako kushinda mwenye yako Nakuru. Ukiwa na ndugu kutoka Rift Valley na ako next to your door, huyo ndio ndugu yako. Tuache ukabila jamii. Tuache na Mungu leo hii 2027 hii viongozi wote wa kabila wataenda nyumbani. Wataenda nyumbani. Ukisikia mtu anaongea mkabila anasema huyu ni Kipsigis, huyu ni Mnandi, huyu ni Mkeiyo. Tena atafika aseme huyu ni Mnandi lakini ni wa sehemu fulani. Huyu ni Mnandi, huyo mtu ni mjinga ya kubeba magunia. Huyu ni Mkikuyu, huyu sijui nini. Oh, sijui nini. Nani aliandika barua asaliwe mali yote? Sisi wote tuli na hata unajua mimi naambianga wanaume nyinyi msijifanyange wajuaji, huyu sijui ni nani, huyu ni nani. Kama kuna watu wanajua watoto na watu wamesaliwa hii dunia ni wamama. Wamama wanajua. Nani aliwaambia watoto ni wako? Najiringa, oh, watoto huyu ni. Sasa niwaulize, wacha niwaulize swali rahisi na mnijibu. Na msiende kando kando. Mnijibu. Mnajua mjumbe wa Soi? Wewe ukiona yule mtu ni Mkale. Wewe ukikaa tu vizuri uangalie mtu ni Mkale. So tuache ukabila jameni. Kama mama amesema tu huyu ni Kiprop, sema sawa. Akisema huyu ni Muigai unasema sawa. Akisema huyu ni Kipchumba unasema sawa. So acha kuzunguka hapo na kusema wengine ni Waluhya, wengine ni Wakisii, wengine ni nini. Sisi wote tu ni mchanganyiko tu. Ni Mungu tu ndiye anajua maneno, si ndio?